Mabibi na mabwana, sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Na hata wengine uliokuwa nao zamani, delete na namba zao za simu. Lazima kuwe na pruning ya kupunguza baadhi ya marafiki. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Ya. Mtu mmoja nikampigia simu, akanipigia simu wa ovyo ovyo tu. Hakuna kitu ambacho napata kwake, ni msumbufu, hata kama alikuwa rafiki yangu wa zamani. Lakini nikamwangalia nikaona ndege wasiofanana haruki pamoja. Sasa ananipigia simu, namwambia, "Halo, wewe nani?" Akasema, "Hey, namba yangu ulishafuta." Nikamwambia, mwaka jana nilikuwa na mpango wa kupunguza marafiki wa hovyo, na wewe ulipunguzwa tangu mwaka jana. Akanambia, kwa nini? Nikamwambia, okoka mpendwa, ili tuende pamoja, kwa sababu hayo mambo ambayo unanielezaga sielewi. Sio kila mtu anaweza akawa rafiki wa kwako. Lazima tuwe na pruning, lazima tuwe na mkato mkali kama kahawa za Wanyakyusa na Wachaga, kukata mkato mkali wa kupunguza baadhi ya watu wa hovyo. Ondoa. Wewe ni mtu mwingine wa kutembea kwa my God, my God. Sijui kama kuna washindi hapa ambao wanasema sio kila mtu anaweza akawa rafiki kwako. Kwa nini? Umeamua kujitunza nafsi. Marafiki wa kipuuzi wanaokushauri kwenda baa, bado unawabeba wakazi gani? Mashauri warafiki wanaokuambia vunja ndoa, mimi mwenzako nina uhuru. Yaani wewe una ndoa, yeye ni changu ndoa, alafu anakuambia nina uhuru, mwenzako yalinishinda mie, na bado unasema shasti. We, huyo ni wa kuondoa, huyo ni wa kudiliti. Halo, halo, halo.